Tuendelee na kurasa kwa hili. Imeelezwa kuwa Katavi ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa tatizo la mimba za utotoni, jambo ambalo limeleta athari kubwa kwenye upande wa elimu, vijana wengi wakikatizwa ndoto zao kwa kushindwa kumaliza masomo. Haya yamebainishwa na mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika Dr. Selemani Mtejela wakati wa ufunguzi wa kampeni ya kutoa elimu kwa vijana na namna sahihi ya kutumia njia za uzazi wa mpango na elimu ya ujasiriamali, huku mkurugenzi wa asasi ya kiraia Africa Social Venture Khahila Mbowe akieleza kwa nini wameamua kutoa elimu hiyo kwa sasa.
Na moja ya eneo ambalo linaweza kukatisha ndoto za vijana ni katika masuala ya uzazi. Kupata mimba wakati ambao sio sahihi unaweza kuchelewesha au kukatisha kabisa ndoto za vijana, lakini kupata maambukizi ya magonjwa yanayotokana na ngono ikiwemo VVU na mengineyo.
Mradi huu usicheze tu na vijana ambao wameshapevuka, ili tupate kizazi ambacho hakijui michezo mapema, kizazi ambacho hakijui masuala ya ngono mapema. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba mradi huu ni mzuri, mkakutana na vijana ambao wameanza tu kupevuka, wako darasa la 3 la 4, wasiwe na mapenzi, wasiwahi mapenzi mapema ya kuwajua wanaume.